Mamlaka ya mapato nchini TRA kwa kushirikiana na kampuni ya udalali ya Msama Auction Mart imeendesha zoezi la kuwakamata wauzaji wa kazi za wasanii ambazo ni feki. Akizungumza wakati wa zoezi hilo, kamishna wa kodi za ndani kutoka mamlaka ya mapato TRA Elijah Mwandyumbya ameeleza kuwa lengo la ziara hiyo ilikuwa ni kuhakikisha kila kazi ya sanaa inayouzwa inaingizia taifa mapato kupitia kodi.
Tumekuja hapa katika eneo la Kariakoo ili tuweze kupita duka kwa duka, mlango kwa mlango, tujiridhishe katika yale maduka ambayo yanafanya biashara za kazi za wasanii. Na lengo letu ni kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanafanya biashara ya kazi za wasanii wanalipa kodi stahiki. Na kulipa kodi stahiki, ndugu zangu, ni kuhakikisha kwamba zile stampu za kodi zinatumika katika kila CD, na tunamaanisha stampu mbili kwa CD moja. Moja inabandikwa kwenye kasha na nyingine inabandikwa kwenye CD yenyewe.
Kwa upande wake, mratibu wa zoezi hilo, mkurugenzi wa Msama Auction Mart Alex Msama amewaasa wafanyabiashara kufuata sheria kwani zoezi hilo ni endelevu.
Nataka niwahakikishieni kwamba TRA pamoja na kampuni ya Auction Mart ya Msama Auction Mart hatuwezi kuangusha. Na pia nataka niwaambie hawa wanaofanya hizi kazi haramu kwamba zoezi hili haliko Dar es Salaam tu, zoezi hili ni la nchi nzima. Popote ulipo, kila mahali tutakufikia kuhakikisha kwamba unauza kazi halali zenye stika ya TRA. Ninawashauri wauzaji sanaa, wauzaji nyimbo za injili, za bongofleva, wauzaji sinema, wauzaji movie zote za Tanzania, wanaoingiza hata za nje, wafuate taratibu, wafuate sheria za nchi yetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila bidhaa yoyote ya sanaa iwe na stika ya TRA.
Baadhi ya wasanii wamezungumzia zoezi hilo na haya ndiyo maoni yao.
Tunao baadhi ya wasanii wanawajua hao watu, na tunao wengine, unajua kwenye kenge na mamba wapo, na tunao hao watu nao ni walanguzi wa hizi kazi. Sasa ni muda mwafaka, kama tunataka tupate sheria, kama tunataka tupate katiba, na kama tunataka tutoke, tunatumia jasho kubwa sana kuzitengeneza hizi kazi, lakini jasho letu tunalolitumia tofauti na kipato tunachokipata. Sasa basi, kwanza nimshukuru Alex Msama kwa kushirikiana na wana uzalendo. Kwanza, hivi vitu huwezi kuvifanya bila kuwa mzalendo. Lakini pili, tunataka kuhakikisha kwamba wasanii husika na bwana Alex ndio wanatakiwa waingie site kuhakikisha kwamba wanawataja walanguzi wa hizi kazi. Ni muda wa msanii wa Tanzania kupata faida kwa jasho alilolitoa.
Na kazi nyingi ambazo nimezifanya sana, lakini kazi nyingi hizo nilizozifanya mimi hazijaninufaisha kitu chochote. Basi ambao watu ambao wanatengeneza kopi feki za kazi zetu wanaziuza, wananufaika wao, sisi ambao tunatumia nguvu nyingi na kupata misukosuko mingi kazini hatunufaiki na kitu chochote. Sasa tungeomba serikali yetu, waziri wetu mpendwa wa sanaa, tushirikiane pamoja ili tuweze kulinda hakimiliki zetu.